Ogopa matapeli, nyumba hii haiuzwi ni miongoni pia mwa kauli ambayo kwa hivi sasa inatumika sana na baadhi ya wachezaji kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ambao pengine walikuwa wakihusishwa kuweza kujiunga na vilabu hivi viwili kati ya Yanga ama Simba. Wanakutana hiyo kauli kwamba ogopa matapeli, nyumba hii haiuzwi. Nayo taarifa kuhusiana na Mkongo ambaye alikuwa anatajwa kwamba anaweza kuweza kujiunga na Yanga, lakini taarifa zilizopo ni kwamba deal inaonekana kuwa gumu na upande wa pili wanaonekana kuweza muini kwa maana ya kuweza kushinda kwa upande wa Simba, na huku Yanga wakiachwa njia panda ama wakiweza kuachwa kwenye mataa, huku mwenyewe akisema kwamba ogopa matapeli, pia nyumba hii haiuzwi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia kila ambapo na mimi zinakuwa zimeweza kunifikia, ama kila ambapo nakuwa nimeweza kuweza kupenyezewa ruksa kuweza kushare pia ama kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, huko unaweza kutufollow, lakini pia utakuwa unakutana na taarifa nyingine kwa maana ya updates mbalimbali. Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva Kiswahili ni follow kwenye Twitter pia na Instagram. Itakuwa ni mpango mzima na tutapiga story nyingine kibao hapo ama kuweza kufahamishana vitu vingi zaidi. Kubwa ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa, na huku nyota mbalimbali wakiwa wanatajwa kuweza kujiunga na vilabu hivi kubwa kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, na mpaka hivi sasa Yanga ndio ambao wameonyesha makucha sana katika dirisha hili la usajili ambalo linaendelea kwa aina ya wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kuwasajili mpaka hivi sasa. Kwenye orodha naona ni wachezaji 7 mpaka hii leo ama mpaka taarifa hii wakati na ifanya kuja kwako, idadi ilikuwa ni wachezaji 7. Sasa Mkongo aliyekuwa akitajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambao mashabiki wa Yanga kwa juma moja hivi zima wamekuwa na mzuka wakiamini kwamba kati yao hao wawili ama wachezaji hao kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba watatua mitaa ya Jangwani, akiwemo winga Deogratias Kanda, amzungumzia Deo Kanda Mkongomani, lakini pia kiungo fundi wanamuita wenyewe fundi wa mpira Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C, mwamba mwenye tuzo zake kwenye ligi kuu, kombe la FA, na hata hivyo pia ndoto za Yanga za kuweza kumnasa Mkongomani Deogratias Kanda zimeyeyuka baada ya winga huyo aliyeifungia Simba mabao 8 katika msimu ambao umemalizika kwa katili mabingwa hao wa kihistoria, na wazungumzia Yanga kwa kusaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya mitaa ya Kariakoo Msimbazi. Licha ya Simba kuweza kumsainisha mkataba huo Deogratias Kanda, lakini huenda mambo yanaweza kuwa magumu pia kuweza kusalia Msimbazi kutokana na wamiliki wa winga huyo TP Mazembe kudaiwa kwamba wanataka mkwanja ama wanataka pesa ndefu zaidi kutoka kwa Simba baada ya mchezaji wao ambaye nafikiri alitolewa kwa mkopo wakati amekuja Simba, na Simba wamevutiwa naye, wameona kwamba waendelee kuweza kumwacha katika kikosi chao cha kwanza. Siku za hivi karibuni pia uongozi wa Simba ambao ulimuita Kanda mezani kwa ajili ya kuweza kumalizana ama kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya mkataba wake mpya baada ya ule wa awali wa miezi 6 ambao ulikwisha kumalizika baada ya msimu ulivyoisha wa 19-20. Na katika mazungumzo hayo inadaiwa kwamba Simba iliwakilishwa na aliyekuwa ofisa mtendaji wao mkuu, namzungumzia Senzo Mazingisa, ambaye kwa hivi sasa yuko upande wa pili. Katika mazungumzo hayo ya upande, Kanda aliafikiana na Simba kupatiwa dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 100 na kuweza kusaini mkataba mpya wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia taarifa kutokea ndani ya Simba zinaeleza kwamba baada ya makubaliano hayo, kabla ya kumwekea pesa Kanda katika akaunti yake, mabosi wa Mazembe waliwaambia Simba na wao wanataka dola 50,000 ili waweze kuweza kumwachia moja kwa moja winga huyo. Inukuliwa moja watoa taarifa anasema kwamba hatuwezi kutoa dola 100,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 230 ili kuweza kumiliki Kanda moja kwa moja na si kuwa naye kwa miaka miwili kwa mkopo kama ilivyokuwa hapo awali, kama ambavyo Mazembe wanataka, kwani tena wachezaji wengi ambao wanacheza katika eneo lake. Kweli tunamhitaji Kanda, lakini pesa ambayo tulitaka kumpa baada ya kuongezwa na Mazembe ni nyingi mno ambayo hatupo tayari kuweza kuitoa. Kwa maana hiyo, kama watakubali ambayo tunayo tutamchukua, lakini wakikataa tutamwachia mmoja wa mtu ambaye amepenyeza taarifa hiyo, na kuendelea kusema kwamba unajua kuna kiungo Jean Vital Urega kutokea Mazembe, tupo katika mipango naye, na maana hiyo lazima twende sawa na wenzetu hawa ili tukubaliane katika masuala mawili haya. Kwa hiyo Kanda alikuwa anahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na pia walikuwa wamemvalia njuga kweli, ama walikuwa wamepamba moto kuhusiana na kuweza kumchukua nyota huyo, na nafikiri walitaka kuweza kutumia nafasi ya Kanda ambaye amekosa namba ya kudumu ndani ya kikosi hicho cha kwanza cha Msimbazi. Lakini Kanda mwenyewe anasema kwamba niliongeza mkataba mpya na Simba wa miaka miwili baada ya ule wa awali wa miezi 6 kuelekea mwishoni, wakati ligi ikiwa imesimama kutokana na janga la corona, na muda ukifika wataeleza hilo, lakini taarifa za kwenda timu nyingine iliyokuwa ndani ya nchi hii hilo halipo. Aliweza kuweka Kanda wazi, au ndio kauli ambayo amenukuliwa nayo Deogratias Kanda. Kwa hiyo kwa maana hiyo amezima jumla ndoto za wanajangwani za yeye kuweza kutua ndani ya kikosi hicho ama kuweza kutua ndani ya Yanga mara baada ya Simba kuweza kumwongezea kandarasi na kuwepo katika mazungumzo ama kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Lakini watu baadhi yao mbalimbali wamekuwa wakiwa na maoni tofauti tofauti, akiwemo Mwalimu Kashasha ambaye nilimsikiliza wakati fulani hivi alinukuliwa kuhusiana na Simba, asema kwamba wanakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa maana hiyo watahitaji kuwa na wachezaji wenye ubora wa kucheza mashindano hayo makubwa Afrika katika ngazi ya klabu. Kwa hiyo pengine inaweza isiwe rahisi kama watu ambavyo wanafikiria kwamba wanaweza kuweza kuwaachia. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanahitaji pia wachezaji wenye uzoefu, lakini pia wachezaji wakomavu katika kikosi chao. Mtu kama Kanda ndio wataweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo kama hauna timu nzuri huwezi kufikia malengo yao. Kwa hiyo pengine Yanga wangefanya mchakato mapema wa kuweza kuzungumza na Deogratias Kanda, huenda wangefanikiwa kama ambavyo Simba wamefanikiwa kwenye ishu ya Bernard Morrison. Unajua Morrison alipewa mkataba mfupi sana na ulikuwa ni mkataba wa miezi 6, mkataba wa mwanzo ule, na kwa mujibu ambavyo niliwahi kumsikia Hassani Bumbuli akinukuliwa, aliweka wazi kwamba walimpa mkataba huo kwamba walitaka kuona na kuweza kujiridhisha, ndo baadaye wakikuja kuweza kumuongezea mkataba mwingine mrefu zaidi. Lakini kilichotokea kinafahamika ama kila mtu anafahamu kile ambacho kilitokea. Lakini pia kama Kanda na yeye Yanga wangewahi, kwa sababu pia inaeleza alikuwa na mkataba wa miezi 6 awali. Yanga wangefanya mpango mapema wa kuzungumza naye, wangeweza kufanikiwa kumnasa katika usajili huu. Na Kanda aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kuambia mashabiki wa Simba kwamba we are together, kwamba bado yuko Msimbazi na wala haelekei Jangwani kule kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani iwe hivyo. Inaonekana kwamba haiwezekani kuweza kuwa hivyo, labda mpaka wakati mwingine. Lakini pia Dila Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, mwamba mwenye tuzo zake, na yeye ni miongoni mwa mchezaji anayehusishwa sana sasa hivi, bado anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Yanga, na nafikiri kuna kitu ambacho kina wafanya Yanga wao kuweza kujiamini zaidi na kuzungumza ama taarifa za kumuhusu Clatous Chota Chama kuwepo kwa kila wakati kwamba anaweza kwenda huko, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba hana mkataba, lakini kuna taarifa kutoka Msimbazi wao wanasema kwamba Chama ni mchezaji wao mwenye mkataba bado wa kuweza kuitumikia club hiyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye ameacha maoni yake. Yako mengi sana, kwa sababu ya muda, wakati mwingine nitatoa big up kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini kwa mujibu wa Yanga wanasema kwamba kishindo kikubwa kinakuja. Kumkosa Kanda haiwi sababu ya wao kuweza kusitisha usajili. Kwa hiyo kuna vyuma vingine ambavyo vitaendelea kuweza kushushwa katika kikosi hicho cha Yanga.
Wape salamu.